Lilianza kujenga mwaka 2004 na lilifunguliwa rasmi mwaka 2006. Hadi sasa mabweni mawili ya wanaume yenye uwezo wa kulala wafungwa 51 kila moja yamekamilika na ujenzi wa jengo la utawala sambamba na nyumba za askari unaendelea. Mheshimiwa Spika, juhudi za kukamilisha ujenzi wa gereza hili zinaendelea na fedha kiasi cha shilingi milioni 77,694,000 zimetengwa kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la utawala. Nashukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ngassa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Cha kwanza nataka nimwambie Mheshimiwa Naibu Waziri anaposema kwamba zile mabweni mawili yamekamilika si kweli, kwa sababu yale mabweni hayajakamilika na mpaka sasa wameziba kwa mabanzi na mbao chakavu kwa ajili ya kuakomodate wale wafungwa, jambo ambalo ni kinyume cha haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake walifanyie kazi waweze kulikamilisha gereza hili ili waweze kutoa huduma vizuri. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali inapata hasara kwa kuwa mabweni ya wanawake hayapo. Inasababisha kama kuna mfungwa ambaye ana kesi mbili au kesi inaendelea, anachukuliwa anatolewa Igunga anapelekwa Nzega, na inapoitishwa kesi mahakamani inabidi arudishwe, jambo ambalo linaingiza serikali hasara. Je, haoni ni kuendelea kuingiza serikali hasara wasipomaliza ujenzi wa hili gereza? Asante.
Swali. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Ngassa kama ifuatavyo. Kwanza, hili ambalo ameniambia kwamba majengo hayajakamilika na ni machakavu, kwangu pia ni jipya. Nachukua dhima ya kuongozana na wataalamu wetu baada ya bunge hili kwenda Igunga kujiridhisha, kuona ukweli wa hiki ambacho kinasemwa, na kwa kweli kama tutakuta iko tofauti tutachukua hatua stahiki kwa hawa waliotupa majawabu haya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali la mabweni ya wanawake kutokuwepo Igunga tunatambua, lakini kama nilivyokushasema tunajenga kulingana na upatikanaji wa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile hatujapata fedha, akubali tu mheshimiwa hawa wafungwa wa kike waendelee kupelekwa katika gereza la jirani, lakini mipango ya wizara ni kuendelea kujenga mabweni hitajika, na kwa sababu angalau mwaka huu tuna budget tuweze kuona jinsi ambavyo tutaweza ku accommodate akina mama ambao wanakuwa wanasafishwa kwenda gereza la mbali. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Mama Salma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Samahani, sauti yangu imekuwa mbaya leo. Kwa kuwa kuona ni kuamini. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini tutafuatana mimi na wewe kwenda Kingurungundwa ambako kuna gereza la miaka mingi na gereza hili ni la mabati na hali yake ni mbaya sana?
Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Naibu Spika,
safari nzito hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swala la nyongeza Mheshimiwa Salma Kikwete kama ifuatavyo. Nakubaliana naye Mheshimiwa Spika, kuona ni kuamini, na niko tayari kuongozana naye wakati wote baada ya shughuli za bunge ili pamoja na mambo mengine kuangalia uchakavu wa gereza hili.
Asante kwa kukubali Mheshimiwa Asha Rose. Asha Rose.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa gereza la wilaya ya Manyoni limejengwa miaka 52 iliyopita, hali inayopelekea miundombinu yake kuwa ni chakavu sana. Je, ni lini serikali itakarabati na kufanya upanuzi wa gereza hili ili kupunguza msongamano katika gereza hili? Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asha Rose Matembe kama ifuatavyo. Nakubali Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya magereza ikiwemo la Manyoni la muda mrefu na lina uchakavu, na ndio maana tumeanza mkakati wa kukarabati magereza chakavu kama tulivyokwisha fanya Liwale na maeneo mengine. Nachukua ahadi kwamba tutaendelea kukarabati magereza haya kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Elimu, Dr. Thea Ntara.